Msenga ni baba mdogo wa marehemu huyu aliyekufa. Mimi sikuwepo wakati tukio linatokea, lakini baada ya kudadisi, binti wangu alikuwepo. Kuna binti ambaye alikuwepo hapa, mtoto wa blaza, sawa. Yule mtoto wa blaza alikuwa anaosha vyombo, yuko na mdogo wake. Mdogo wake akaingia chumbani kwenye chumba kimoja ambacho wanalala wao wadogo. Alivyoingia kule, yes, akajua ameingia mle ndani, kumbe amejifungia, anacheza mle ndani. Baada ya kujifungia, huyu anaendelea kuosha vyombo, baadaye akatengeneza chakula, amuite ale chakula sasa. Aende, salimuona ameingia mle ndani. Anaenda mle kufungua mlango, umefungwa ndani. Umeona?
Marehemu alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 9.
Inasemekana kabla hajajinyonga alitoka kuchoma movie. Hii ilikuwa kwaje?
Ehe, hapo kwenye movie mimi wakati nimefika pale namkuta marehemu amekufa hospitali. Alikuwa na movie hiyo nini flash. Alikuwa na flash ameiweka kwenye suruali. Sasa leo hii ndio nimesikia kwamba kumbe alikuwa ameenda kuchoma flash. Achome movie kwenye flash. Sikujua jana, sikujua kama movie ile ilikuwa ni kwa ajili ya nini. Kumbe alikuwa ameenda kuchoma flash. Sasa pale ndo nikawa na mawili kwamba huyu marehemu anaweza kuwa labda alichoma flash, alivyoenda kuchoma flash akawa na mambo mengi, labda alikuta flash nani movie ambayo iko tofauti.
Tuambie.
Asante. Kwa jina naitwa Rafael Kapufi. Mimi ni baba mdogo wa mtoto aliyekufa sasa hivi. Sisi kama familia bado hatujabaini. Shida ni kwamba huyu mtoto alikuwa ametoka kuchoma movie Season. Baada ya kutoka kuchoma Season, alikuwa hajaanza hata kuangalia Season. Ndio maana hata flash walimkuta nayo amefunga kwenye suruali kwa ajili ya kwenda kuangalia Season. Sasa sijajua ni muda huu ambao alikuwa anataka kuangalia Season, akaona kwamba pumzike, sasa hawezi kujua nini kimetokea baada ya kutoka labda wamesumbua na watoto wenzia, hatuwezi kujua. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hicho.
Yasinta Raymond Msenga. Mimi nilikuwa napika jikoni, mdogo wangu alikuwa anacheza. Alikuwa anacheza, mimi nilikuwepo jikoni, baba alikuwa sebuleni. Nilikuwa nawapikia chakula ili wale chakula cha mchana. Nikapika, nikamaliza, nikamwandalia baba, baba akaendelea kula. Nikajua mdogo wangu amelala, nikagonga afungua, nikasema ngojeni nimwache apumzike. Nikaendelea na kazi. Nikafika muda nilipomaliza zile shughuli, nikamtengea na maji ya kuoga. Nimtengea maji ya kuoga. Nikaja kugonga tena, nikasema kulala gani huko. Ndio nikaenda kule nyuma, nikachungulia nikakuta ananing'inia. Nyamaza.
Majina yangu naitwa Mason Daudi Nzunda. Mimi ni mjumbe mtaa wetu wa Muungano. Patwa na msiba huu wa kuondokewa na mtoto wetu anaitwa Alphonce Diamond Msenga tangia jana mchana. Chanzo cha msiba huu kwa taarifa tulizopokea, vyanzo vya taarifa vinasema huyu kijana baada ya kuwepo hapa tangia asubuhi, ikabidi imefika wakati wa kula chakula cha mchana. Dada akaendelea kupika chakula, yeye akaenda dukani. Sasa alivyoenda dukani, ndo baada ya muda kuandaa maandalizi ya chakula na nini, yule dada mtu amuite. Sasa ita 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 ita, haonekani. Alphonce Alphonce haonekani. Kwenda dukani alikomwambia haonekani. Tafuta tafuta wapi, pande zote hakuonekana. Basi kwa hisia na nafikiri kwa hisia akahisi basi achungulie, kwa sababu alikokuwa anaenda angalie chumbani anakolala akakuta kumefungwa. Kuna nini? Kufungua fungua, mlango haufunguki. Basi kabidi azunguke nyuma ya nyumba kuchungulia dirishani hivi, ndo kuona kama kitu kinaelea hivi. Baada ya kuangalia sana kwa makini, ndo akaona yule mdogo wake kajining'iniza kwenye kamba juu ya kenchi. Ndo zikaanza hatua za kuvunja mlango na nini, kuita majirani.
Basi ndo wakakuta mtoto amejinyonga.